Obo ni mwenye imani, kwa hili amesimama kusaidi masikini, wajane na mayatima na wagonjwa vitandani, ili wapate uzima, na wagonjwa vitandani, ili wapate uzima.
Jukumu ni jambo zito, kutoa ameamulia, wafadhili walonacho hupewa akachukua, pia kile apewacho vile vile hukitoa, pia kile apewacho vile vile hukitoa. Ni nzuri yako kazi ambao uifanyayo, macho yameona wazi kwa vile wendavyo mbio. Bwana Mungu takujazi akupe mafanikio.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu zanguni katika imani, kwa mara nyingine Al-Yateem Project Group tumeweza kufika kwa dada yetu munayemuona anayejishughulisha kutafuta maisha yake kwenye kuuza supu na chapati. Walillahi alhamdu, kwetu sisi ni furaha tukiona dada zetu kama hawa wakihangaika kwenye kutafuta riziki. Kiuhakika kuna wengine hata ambao kwamba wana mabwana, lakini hali za kwetu ni nzito, hata kazi hakuna. Kiona bwana ahangaika kivyake, lakini maisha bado yawatesa. Na ukiangalia dada zetu kama hawa, ikiwa wataweza kusimama kwa wao kutaka kutafuta maisha yao, kusaidiana na mabwana zao, ni haki zetu na ni haki yetu sote kama waumini kusimama na wao kwa sisi kuwasapoti. Kiuhakika dada yetu huyu hapa ni mpenda kwenda mbio kwenye kutafuta ya kheri. Ana watoto ambao kwamba wallahi alhamdu si kidogo, na amekuja hata ofisini, mume wake amekuja, na hata yeye kwenye kunitafuta kwa masimu kulingana na hali yao ya kimaisha ilivyo. Nimekuja mimi mara kwanza na mara pili kuja kutizama uhakika wa mambo, na tumehakikisha kwamba kweli wako kwenye changamoto za kimaisha. Leo nimeweza kupata amana ambao kwamba yatoka kwa familia iliyoko UK, nikasema ya kwamba tuweze kumletea dada yetu huyu ili azidi kujikimu kimaisha. Ndugu zangu, nawaambia ya kwamba kwa wema mliofanya malipo yenu ni katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, man nafasa an mu'minin kurbatan min kurabi dunya nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yaumil qiyama. Yoyote yule ambaye kwamba atasimama kutaka kumuondoshea muumini mwenzake, Muislamu mwenzake, zito kati ya mazito ya dunia, Allah tabaraka wa taala atamuondoshea yeye mazito siku ya Kiyama. Kiuhakika siku ya Kiyama ni siku nzito, na muomba Allah tabaraka wa taala, ndugu zangu familia mlioko UK, mlionitumia shilingi 7,000 ambao kwamba tamkabidhi dada yetu huyu, Mwenyezi Mungu aekee katika mizani hasanati zenu, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Hapa namkabidhi na naomba ahisabu tupate kusikia. Karibu.
Shukran. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Shilingi 7,000 ustadh.
Naam.
Naam. Shukran sana ustadh. Jazakallahu khair. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuja kunitembelea. Kama ustadh alivyoelezea, niko na changamoto hapa. Biashara yangu kama mnavyoiona, nauza supu na chapati, na ni mama mwenye watoto 4, na mzee wangu ndio huyo hana kazi, ni kubangaiza hivyo hivyo, lakini alhamdulillah tumshukuru Mwenyezi Mungu, hatuwezi kumtoa Mungu shukurani. Kwa hiyo namuomba Mwenyezi Mungu azidishie na wapate imani hiyo, mzidi kusaidia wenzetu kama sisi inshallah.
Mashallah, shukran sana. Angalia kwa ombi lake kwa yeye kupata, lakini akakumbuka wenzake. Ina maana Mungu akimfungulia mambo yake na yeye atasaidia kwengine. Kwa hivyo ombi langu kwenu nyinyi, tuwasaidieni mamama kama hawa, tuzidi kuwainua kimaisha, na hususan kina mama. Mwajua namna ya kina mama walivyo kwa watoto wao. Kwa ajili hiyo Hali imekuwa ngumu kwetu sisi huku, makazi hakuna, makazi ni hayo kubangaiza. Chochote utakachokuwa nacho kwa wakati wote, usimsahau mwanamke mwenzako na usimsahau mama mwenzako kwa kumsaidia chochote. Namwomba Mungu awabariki nyote na familia mlioko UK kwa kutuma amana kama hii. Mungu awabariki, Mungu awashikanishe, Mungu azidi kuwapanulia mambo yenu, muzidi kusaidia. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.